Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Kakamega, shule ya upili ya wasichana ya Sacred Heart Mukumu katika kaunti hiyo ya Kakamega imefungwa kutokana na janga la mkurupuko wa maradhi ambayo bado yanachunguzwa, ambayo yalisababisha vifo vya takriban wanafunzi wawili, huku zaidi ya wanafunzi 12 wakilazwa katika hospitali ya rufaa. Akizungumza katika shule hiyo, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amesema kwamba hatua hiyo imeafikiwa baada ya mashauriano ya kina na miongoni mwa washikadau mbalimbali ambao wanahusiana na masuala ya afya na elimu. Wataalamu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Kakamega wameelezea kwamba dalili za ugonjwa unaowakabili wanafunzi hao ni kuendesha na kutapika.
This morning we have
We took some action basically to establish the root cause of this strange illness. Some samples were taken to our KEMRI laboratory for investigations. As at now, we are still waiting for the culture results so that we can establish the root cause, especially getting the medical cause of the situation here. Apart from that, we also took some water samples which have been taken for investigation, and so far the water samples have been declared safe after the laboratory tests. We have also gone ahead and I had my public health officers go and do some bit of reconnaissance in the kitchen. At the school, we have also taken food sample tests, and the food handlers have also been taken for certification. The public health team has also inspected the dormitory, that's Umoja dormitory, which housed most of the suspected cases, and the Umoja dormitory was in good state of repair at the time of investigation and inspection, and this was done last week on Friday.
Ngoja kidogo nione hii dawa umebeba.
Anaumia.
Nani? UK number.
I think it's in the interest of the child and interest of our school. We would want our children to learn in a safe and clean environment, and we also would not want them to miss their lessons for a long time. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this.
They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon. And this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. We have established that the water that is consumed by our children in this school comes from Lake Victoria North Water Company, but it's not always enough. So the school supplements this water by pumping water from a water source, a spring or something, outside the compound.
Naam, kwa wale ambao wangali wanapata matibabu tunawatakia afueni ya haraka, na kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao tunasema pole. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK, Kasisi Timothy Ndambuki amempongeza Rais William Ruto na kiongozi